A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani ya kipindi chetu inaitwa Faidatu lisaidi albahari, yani kwa wale ambao wanasumbuliwa na uvuvi. Leo tunataka tuzungumzie edha wanafanya uvuvi wao katika bahari Hindi, edha wanafanya uvuvi wao katika maziwa haya, labda Leki Tanganyika, Leki Victoria, Leki Nyasa, katika hali za namna hiyo, na uvuvi ule unakuwa ni wa shida sana, ni wa tabu sana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu katika uvuvi wanakuwa na maajabu ajabu mengi ndani mwake. Watu hurogwa mitumbwi yao na hatimaye isipate uvuvi. Watu hurogwa vile viwanja vyao au kambi zao zile, na hatimaye wale wavuvi wenyewe inakuwa ni nuksi zimewaandama mwanzo mwisho. Kila wanapoingia kwenda katika mavuvi kule hawana wanachokipata. Lakini ni usiku huo huo wenzao walipokwenda wamerudi, mtumbwi wote umejaa, kama ni dagaa, kama ni samaki umejaa mpaka. Sasa mnasema kwani sisi tunavua wapi, wenzetu wanavulia wapi? Kwani sisi hatuna taa zenye kung'ara vizuri na kuwavutia samaki? Au sisi zile nyavu zetu zimeharibika, zina matobo, pengine tukikokota wale samaki wanatoka? La hasha, ni michezo tu ambayo huwa inachezwa na baadhi ya watu wasiotaka maendeleo ya watu katika hali za namna hiyo. Sasa leo nataka nikupe zawadi ya aya moja tu ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Allah tabaraka wa taala, maneno yake, maneno ya Mwenyezi Mungu ni matukufu sana wallahi. Kwa ukiyasemea yale maneno yake Allah tabaraka wa taala, kisha kamwambia Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa maneno yako haya uliyoyatamka kwetu sisi wanadamu, na kuomba Mwenyezi Mungu yawe ni sababu ya kuondosha nuhusi katika mtumbwi wangu, yawe ni sababu ya kuondosha nuksi kwa wavuvi wangu, yawe ni sababu ya kuondosha uzito sijui nuksi katika nyavu zangu na mengineyo. Nyinyi mnajua huko katika hali za kawaida, lakini mimi naelezea tu kwa uchache, wewe utaongezea zaidi na zaidi ya hapo nilipoelezea. Basi aya hiyo ukienda kuitumia, wallahi utaona ajabu ya Rahmani. Aya yenyewe ni hii tena, inapatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an katika Suratu Jathia. Suratu Jathia, na ninakutajia mimi si mchoyo wa elimu katika hali ya namna hiyo, katumie na wewe na Mungu atakufanikishia inshallah. Mungu akuongoze na akutangulie pia. Ni aya ya 12 mpaka aya ya 13. Aya zenyewe zinasema hivi: Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra litajriya alfuluka fihi biamrihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wasakhkhara lakum ma fil samawati wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi dhalika laaayati liqaumin yatafakkarun. Aya hizi sasa utazitumiaje? Nisikilize kwa uzuri kabisa. Kuna kitu kinachoitwa zaafarani, midada ile, wino wa zaafarani. Tena jitahidi upate zaafarani nyekundu, kwa sababu hii tunaenda kuharibu yale yaliyotendwa katika mtumbwi wako na nyavu zako. Lakini pia jitahidi upate maul wardi, Maji ya waridi. Kwa yale maji ya waridi yachanganyie na ile zaafarani, kisha ukishachanganya ile unapata ule wino wake, andika kwenye nini ile sahnu sinia, yani wanaita sahani ya Kichina, wanasema hivyo wengine, lakini ni vile yale masahani wanasema ya udongo, kitu kama hicho, yani ukiliachia hivi linameng'enyuka yani, lakini liwe jeupe pepe, lisiwe tena na madoti doti, sijui maua, sijui kwenda huku kakarudi kule, liwe jeupe kama jeupe. Ndipo utaandika aya hizi ndani ya lile sahani lile. Ukishamaliza kuziandika hizo aya, zifute kwa maji. Ukishazifuta kwa maji hizi aya nilizokutajia, kisha tie kwenye maji mengine ambapo yapo kwenye ndoo. Kama ni ndoo kubwa ina maji, hayo maji machache, nadhani hata kibakuli kikombe hakitoweza kujaa, jazilizia mule, changanyia na yale maji. Ikisha mtafute mtoto mdogo sasa. Mtafute mtoto mdogo ambaye hajapata kubaleghe. Mtafute mtoto mdogo ambaye hajapata kubaleghe. Kama ni mwanao mwenyewe, mchukue mwanao yule, au kama ni wa dada yako, shangazi yako, mchukue tu kwa lengo hili. Sio lengo baya wala nia mbaya, hapana, la hasha. Yani yeye ndio atafanya kwa sababu wao hawana dhambi eti. Unaona, alichukua libaba huko, lishafanya ya kuyafanya huko vichochoroni mpaka. Mchukue mtoto mdogo. Kisha utakuwa na majani. Sasa majani sijui kama mtajua, subhanallah. Yale majani ndio anakuwa anachovya kwenye ile ndoo, kisha anachapia